Bado tupo ndani ya jengo la Wizara ya Fedha katika taasisi mbalimbali. Sasa nakuleta katika chuo cha usimamizi wa fedha ama kinajulikana kama IFM. Hapa tutazungumza na moja kati ya mhadhiri wa chuo hiki, atatuambia nini hasa ambacho mwananchi akija hapa ataondoka nacho na ambacho kitamfaidisha moja kwa moja katika maonesho haya ya 49 ya kibiashara ya Sabasaba. Karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Ningependa kuwakaribisha wananchi kuja kutembelea banda letu la Wizara ya Fedha na hasa kuja katika chuo chetu cha kwenye banda la Chuo cha Usimamizi wa Fedha au IFM. Na kama tulivyozungumza, kama ilivyosemwa hapo nyuma, ni kwamba sisi tunao wataalamu wa mambo ya bajeti, tuna program kwa mfano ya Economics and Finance na programs nyingine nyingi ambayo kama unavyofahamu usimamizi wa fedha, mambo ya bajeti ni mambo ambayo tunawafundisha wanafunzi. Lakini kwa sasa kwa sababu hayo yameshaongelewa na wale ambao wanayafanyia kazi kila siku kuliko sisi ambao tunayafundisha, ningependa kuongelea utaalamu mwingine mwingi ambao IFM inautoa kwa wanafunzi ambao wanakuja kusoma chuo cha usimamizi wa fedha na kuonyesha jinsi ambavyo wanafunzi wetu wamekuwa na mafanikio makubwa, ili wananchi wanapokuja kutembea sasa, wakifika kwenye banda letu watakutana na sisi, tutawaelezea kwa undani zile programs na waelewe mwanafunzi akisoma programs gani ataweza kupata umahiri katika utaalamu gani anapokwenda kwenye soko. Kwa hiyo ningependa kueleza kwamba tunazo programs nyingi ambazo nyingi wananchi wanazifahamu. IFM inafahamika toka mwaka 72. Tuna programs za kodi, tuna uchumi na fedha, tuna benki na fedha. Lakini ningependa ku highlight au kuleta kwa ukaribu zaidi kuhusu ufundishaji wetu. Kwanza mitaala yetu tunavyoiandaa, tunaiandaa kwa kuangalia mahitaji ya soko. Tunaenda sana kwenye soko, tunasikiliza sana wahitimu wetu wa zamani, tunashirikiana sana na industry na taasisi ambazo tayari ziko katika utekelezaji wa yale tunayofundisha darasani. Na hivyo tunaibua ufundishaji na kuwapa wanafunzi nafasi ya vitendo ambayo inawafanya kwa kweli wanakuwa na ujuzi mkubwa. Ningependa tu kutumia mifano michache kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukiongoza katika kutoa idadi kubwa ya wanafunzi wa CPA kwa mfano na ufaulu mkubwa. Wanafunzi 98, 97 watakuja waliofaulu, watakuja walioshiriki. Kwa mfano mwaka huu katika matokeo ya CPA ya NBAA ya bodi ya uhasibu ya Mei, IFM ndio imeongoza kwa kutoa wanafunzi wengi zaidi na kwa kufaulu. Lakini pia jana tu kulikuwa kuna kutoa tuzo za wanafunzi wa taasisi ya taaluma za kibenki TIOB ambayo IFM imekuwa ya kwanza, imeongoza katika mashindano haya. Na pia asante sana, asante sana. Na hata mwaka jana pia iliongoza na wanafunzi bora wa kwanza wanne wote walitoka IFM na mwanafunzi wa kwanza kabisa alitoka IFM na wale wanne kama nilivyosema wa kwanza walitoka IFM. Lakini sio hao tu, hata mwaka jana tulikuwa na mashindano ya DSE Scholar Challenge, soko la hisa la Dar es Salaam. Na katika haya mashindano wanafunzi wanachokifanya, wanafanya simulation, yani wanafundishwa theory darasani, sasa wanaingia kujifanya kama vile wako kazini kwenye vitendo, kuangalia kwamba kwa mfano kwenye benki anaweza kupata wakopaji wengi zaidi, anaweza kutengeneza riba kubwa zaidi, anaweza kawa na mikopo ile chechefu mibaya sio mizuri sana kwa kiwango cha chini zaidi. Kwa hiyo huyu anakuonyesha kwa uhalisia, na haya mashindano kwa mfano kama haya ya TIOB yamefanyika toka tarehe 2 mwezi wa 4 mpaka tarehe 28 mwezi wa 6. Kwa hiyo ni kipindi cha muda mrefu, sio kuibia, sio kudakia kwa mara moja, lakini mwanafunzi consistently ameshiriki kwenye ile simulation, ule kama mchezo ambao anaichukua mambo ya darasani anayaweka kama vile kwenye uhalisia. Kwa hiyo unaweza ukamuona ambavyo ameelewa na ameshiriki kwa muda mrefu, amekuwa observed kwa vigezo vyote vilivyokuwa vimewekwa, na tumepata wanafunzi wa kwanza na wanafunzi wameshiriki wengi zaidi wa IFM na kuonyesha ujuzi wa hali ya juu.
Basi ninakushukuru sana na shukrani sana.
Asante sana.